Matope, ni mkazi wa kijiji cha Kitanga, kitongoji cha Kiwambe. Mimi kero yangu kubwa sana ni umeme. Umeme ni tatizo kubwa sana katika kijiji chetu, kwa sababu umeme tumeahidiwa mara nyingi sana, unakuja leo, kesho, kesho kutwa. Tunaandikishwa, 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 lakini umeme hauji. Umeme ni tatizo kwenye kijiji chetu kwa sababu miundombinu mingi inatakiwa kwa ajili ya umeme. Umeme watu hawaji kujenga, watu wanashindwa kuenda kusoma usiku shuleni kwa sababu ya umeme. Ni kwa nini? Eti mbunge tuangalie ni kwa nini mnatukosesha umeme? Ni vijiji vingi sana hapa vina umeme. Kwa nini wametuvuka? Ina maana wametutenga. Sisi hapa kero yetu sana ni umeme. Wanakijiji tunalia na umeme. Mbunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tuangalie sana. Sio mnakuja huku wabunge kuomba kura tu, na umeme pia tunavyochukua kura zetu na ahadi zitimie. Tunataka umeme, tuna makanisa, tuna misikiti. Azana inasikikaje bila umeme? Sisi kero yetu ni umeme. Jamani, ndugu zetu, nyinyi ni ndugu zetu, wana serikali, tuangalieni kwa hili. Tunataka zahanati, tuna zahanati pale, zahanati haina umeme. Jamani, chonde chonde, tunahitaji umeme.
Paulo Baridi wa Malundunda. Sisi hapa kitongojini kwetu bwana, tuna kero ya umeme. Meneja wa TANESCO alikuja mwaka jana mwezi wa kwanza, mara ya kwanza tukamtembeza. Mara ya pili alikuja tena mwezi wa 10. Mimi mwenyewe nimeshiriki kumtembeza na akaweka alama kuweka kama ramani na akazungumza kabla ya uchaguzi umeme Kiwambe utakuwa umefika. Cha kushangaza hadi leo umeme haujafika na matumaini hakuna. Watu wengi humu wana viwanja, watu wanashindwa kujenga kwenye viwanja vyao kwa sababu umeme hamna. Na wenye nyumba wanaotuleteza hata madirisha mabovu, kwa sababu hapo tungekuwa na umeme yangekuwepo madirisha. Siku hizi kwetu kuna mchwa huku, tungekuwa tunatengeneza madirisha ya chuma ya magrili na ajira vijana wetu wangepata. Sisi tunakimbia, sisi hatuna ajira, tuna kila siku tu wakulima, na sisi tupo kwenye mamlaka ya mji mdogo. Mji mdogo lazima uwe na umeme. Mji mdogo gani ambao hauna umeme? Mkuu wa wilaya tunakushtakia tukio hili ujue kama, lakini kuna andiko tumeandika sisi wana Kiwambe kuomba umeme na tukaidiwa, tukafuatilia, tukaambiwa umeme utakuja, ndipo meneja alipokuja hadi leo majibu hakuna, maanake taarifa hakuna, kila siku tutanyonya kesho. Sasa sisi tumechoka. Basi waziri, basi kwa sababu mbunge, mkuu wa wilaya na meneja wa TANESCO wa wilaya ameshindwa, kilio hichi tutapeleka kwa waziri wa nishati na pia Rais Mama Samia, tumekupigia kura sisi, we mama, tumekupigia kura sisi watu zako, tunaomba Kiwambe hapa umeme. Hapa Kiwambe umeme hapa tunautaka sisi mama, tumekuchagua kwa kura zote na hatuna shida yoyote na wewe, na tunakupenda. Kwa nini umeme haufiki?